La kwanza labda niseme nitumie fursa hii kushukuru sana kwamba tume tumefanikiwa kuweka daftari la awali wazi katika mikoa 23 ya Tanzania bara. Alafu na Dar es Salaam wataanza tarehe 15 kuweka wazi daftari la awali. Kwa Pwani itaisha tarehe 17, kwa Dar es Salaam itaisha tarehe 19. Dar es Salaam na Zanzibar itaanza tarehe 15 kuweka daftari wazi. Na uwekaji wa daftari wazi la awali, naomba nirudie, hili ni daftari la awali. Waingereza wanasema ni zero draft, au wale walobobea kwenye Kiswahili wanasema rasimu. Ni kitu ambacho hakijawa rasmi kutolewa, ndio maana tunakipitia na kuona mapungufu, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 543 kifungu namba 11 kuanzia 1 mpaka 3 pale kinasema: moja, baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuboresha daftari la wapiga kura, italichapisha daftari la awali na kulipeleka kwa umma, kuliweka wazi kwa umma, yaani watu walione, wafanye marekebisho, masahihisho na namna yote, ili baadaye litapotoka daftari lenyewe lisiwe na makosa madogo madogo. Tumie fursa hii kutoa shukrani kweli. Namna ambavyo wananchi wanaonyesha mwitikio wakati wa kujiandikisha ndivyo wameonyesha mwitikio wakati wa kupitia zile taarifa. Kwa kweli tumefarijika sana. Mapungufu tumeyaona, na lengo la kuweka daftari wazi ni kuyaona hayo mapungufu. Uzoefu wa miaka iliyopita tulikuwa tukiweka daftari wazi, watu hawajitokezi kuona taarifa zao.
Ndio.
Na hatimaye siku ya kupiga kura, siku tatu kabla ya kupiga kura, ndio wanaona hey, kuna tatizo hili, tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana, nguvu kubwa sana kurekebisha. Lakini kwa sasa kwa kweli tumefarijika sana, tumefarijika kiwango cha juu. Ni watoe wasiwasi wananchi. Mwananchi yeyote aliona kwamba jina lake halipo, mwananchi yeyote ambaye taarifa zake hazipo, taarifa zake zipo na zitatokea na kwenye daftari. Kulikuwa na tatizo hilo katika wilaya za Buhigwe, Kigoma, Kakonko, Kondoa, mikoa yote ilikuwa na matatizo. Maeneo mengine ilikuwa daftari limekwenda halina jina la mtu kabisa. Kwa maana yake ni hiyo, wakaangalie mapungufu. Baada ya hapo umetuletea, nataka nikuhakikishie bwana mwandishi kwamba mapungufu yote yako chini ya uwezo wa tume na tunayarekebisha yote mapungufu.